Okay, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi Dar Town TV moja kwa moja kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe au unaweza ukaniita pia kibaba cha Kipogoro. Ladies and gentlemen, na kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama YouTube channel hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. E bana, kimsingi dirisha dogo la usajili limeshafunguliwa nchini Tanzania na baadhi ya tetesi na baadhi ya wachezaji ambao wameshasajiliwa. Yanga wao walianza mapema tu na Israel Patrick Mwenda, au sio bwana? So far so good. Wapinzani wao wa jadi nao walisema kwamba Elie Mpanzu baada ya tarehe 15 ataanza kuitumikia klabu ya Simba, na hili halina shaka tena. Sasa klabu ya Yanga imebisha hodi kunako klabu ya AS Vita Kinshasa na kunasa saini ya Jonathan Lombo, au sio bana? Wenyewe wanasema Jonathan Lombo to Yanga is almost deal done, kwa maana kila kitu kimeshamalizika. Winga wa kulia wa AS Vita Jonathan Ikangalombo Kapela yupo katika hatua za mwisho kabisa kujiunga na klabu ya Yanga katika dirisha la usajili, na tayari viongozi wa Yanga wapo DRC Congo wanaendelea na mazungumzo ambayo yanakwenda vizuri hadi sasa. Ladies and gentlemen, takribani tangu Yanga ilipomuuza Jesus Moloko ama kuachana Jesus Moloko, bado hawajapata yule winga ambayo anawapa kile kitu wanachokitaka. So far so good. Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na kiwango bora sana, lakini Maxi amekuwa ni winga ambaye anapenda sana kujilinda, na tangu ameondoka Miguel Gamondi kama amekosa msaada. So Yanga wanaenda sokoni kumtafuta winga mwingine mwenye quality kama Jesus Moloko kuja kusaidiana na Maxi Mpia Nzengeli. Jonathan awali kabisa alikuwa ni mchezaji wa FC Lupopo kabla hajajiunga na AS Vita ya Kinshasa, na unaweza ukaona sometimes Yanga wamekuwa na bahati sana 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 na wachezaji wa Kikongo. So far so good. Dar es Salaam Young Africans walianza kumsajili Israel Patrick Mwenda na sasa wameenda kiprofessional them, wameenda kumsajili Jonathan Lombo. So far so good. Pia zipo tetesi nyingi sana kwamba huenda pia wakampeleka kwa mkopo Kennedy Musonda kunako klabu ya Singida Black Star, huku akiwa na mawindo wa kumtaka striker wa Singida Black Star, na huyu sio mwingine anafahamika kama kwa jina la Rupia. So far so good, amekuwa na kiwango bora sana. So Jonathan Lombo anatokea AS Vita Kinshasa to Yanga. Huyu ni mchezaji anayemudu kucheza pande zote, anaweza kuwa kama winga wa kulia, winga kushoto, na so far so good, anaweza kacheza pia nyuma ya mshambuliaji. Yanga ambayo wapo kwenye hatua kali za kupiga hesabu kali kuhusiana na kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao wameshauchukua takribani mara tatu mfululizo. So wewe mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans unaweza ukadrop hapo comment yako, unaonaje kama Jonathan Lombo atakwenda kucheza na Maxi Mpia Nzengeli? So far so good. Dar Town TV pia ilipenyezewa taarifa kushuka kwa kiwango cha Stephane Aziz Ki, wameenda kumleta playmaker mwingine kutoka AS Vita Limadi kuja kuwa challenge baadhi wa wachezaji wa Yanga ambao wameanza kuzorota. So far so good. Pia mkataba wa Pacome Zouzoua unaelekea mwishoni sana na kuna mambo mengi, endelea kuwa karibu na Dar Town TV, tutakuja kukujuza kinachoendelea kati ya Pacome Zouzoua na Dar es Salaam Young African. Ladies and gentlemen, hii hapa ni Dar Town TV na mimi naitwa ni Big Boy Joe. Asante sana.